What's up YouTube, welcome back. So kama demu wako umeanza kuona anazingua, siku hizi text tena kama alivyokuwa na text zamani, siku hizi hakupigii tena usiku kama alivyokuwa anakupigia zamani, amepata kiburi, hakusikilizi tena. Siku hizi ukimtishia kwamba unaondoka, haogopi au hashtuki. Sasa hiyo ni dalili kubwa sana kwamba tayari umeshaanza kupoteza power kwenye hayo mahusiano. Na kwenye video nataka nikufundishe dalili kuu tano za kwamba ni dalili kuu tano zinazoashiria umeshapoteza power kwenye mahusiano na njia gani nzuri na rahisi ya kurudisha hiyo power ambayo umekwisha kuipoteza. Okay, sasa dalili namba moja ni kwamba una text mara tano, yeye anajibu mara moja. Ukishaanza kunotice haya mapungufu ya kwenye mawasiliano, ukishaanza kunotice kwamba kuna kaugumu kidogo sasa hivi kwenye kuwasiliana, siku hizi hafunguki tena kama zamani, siku hizi hatumi message ndefu tena au hatumi viemoji tena kama zamani, siku hizi hajibebishi kwenye texting, ukimpigia simu na ana majibu mafupi, siku hizi hamuongei sana hata masaa 2 kama zamani. Hiyo ni dalili kubwa kwamba tayari ushaanza kupoteza power kwenye mahusiano. Mahusiano ni communication, mahusiano ni mawasiliano, ndio? Kama mnashindwa kuwasiliana effectively, kuna tatizo, na tatizo kubwa huwaga liko kwako, kwa sababu mimi naamini wanawake hawakosei. Of course wanawake hawakosei. Ni wewe jinsi ambavyo unajitreat, ni wewe jinsi ambavyo unajipresent, namna ambavyo unajichukulia kwa mwanamke ndivyo naye anavyokutreat. Kwa kuna sehemu umeslip, kuna sehemu umeteleza, umekuwa dhaifu, kuna vitu ulifanya ambavyo hukupaswa kufanya, ndio maana mwanamke ameanza kukudharau. Sasa tufanye nini sasa ku rectify situation? Acha mara moja kutuma message au kupiga simu, si ndio? Kama anajali sana ataanza yeye kuwa ndo anatuma sa message. Kama ajali sana utashangaa kwamba yeye hatatuma kabisa. Kwa focus na mishe zako, of course. Ukiwa uko focus na mishe zako kuna advantage mbili hapo. Kuna una fix mishe zako, una fix mambo yako yaendelea kuwa sawa, lakini pia unakuwa busy. Ukiwa busy upate time ya kuanza kufikiria mwanamke na kumtext na kumpigia simu. Focus na mishe zako. Kuna namna kama wewe mwanamke ana care sana atakutafuta tu. Hii ni kitu nimesha experiment sana, nimeshafanyia majaribio mara nyingi sana na madem. Dem usipomtafuta sana anaanza kujiuliza maswali mengi, kwani huyu jamaa hanitafuti? Ndio unampa time ile ya kukumiss, unampa ile time za kuanza kumiss ule uwepo wako kwenye hayo mahusiano, kumiss the way ambavyo ulikuwa unamtext kila siku. Lakini kama wewe ndo kila siku unafanya hivyo, utashangaa tu inazidi kuwa mbaya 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 mpaka mnaachana. Kwa stop immediately, acha sasa hivi kutext, afu uone reaction yake ndio itakwambia kwamba je, anajali au hajali. Kama anajali utashangaa ana, "Hey, mbona siku hizi unitext kama zamani?" Kama hajali kabisa, utaona kabisa kwamba hata atashtuka, mtakaa hata mwezi mzima mjatumiana message. Okay, sasa dalili namba mbili ni kwamba unamuomba mapenzi badala ya kumuongoza, si ndio? Umejikuta uko kwenye ile position ya kwamba lini nitakuona, nimekumisi, lini uko free, sijui naomba tukutane, naomba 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 naomba. Ukiwa ni mtu ambaye mwanaume kawaida, kikawaida, kila mwanaume ambaye ni respectable, mwanaume ambaye ana power kwenye mahusiano, waga haombi, analetewa, anapelekewa kabisa chochote anachokitaka mwanamke anamlazimishia, kwa sababu mwanamke ndo yuko chini yake, mwanaume yuko juu, si ndio? Ila ukishaanza kuflip mwanamke akiwa juu yako, kwamba yeye ndo akiwa na power kuliko wewe, vitu kama ambavyo yeye anapaswa kukupa bila wewe kuomba, unashangaa anaanza kukupimia sasa. Siku hizi paka uombe, paka umwambie, paka umkumbushe. Hiyo ni dalili kubwa umesha lose your edge, ndio? Na wanawake wanafeel hiyo energy sasa. Kadiri unaozidi kuomba na anaona kama una njaa sana, kama unataka sana, anaanza kujiuliza, je, huyu jamaa hapati mademu wengine? Kitu ambacho ni kibaya. Mwanamke nataka ushahidi kwamba au unavutia na wanawake wengine, si yeye tu, sababu akijua ni yeye tu anaanza kuona mimi nimekosea wapi, mbona ni mimi pekee ndo namtaka huyu jamaa, kwa nini hao wanawake wengine hawamtaki huyu jamaa? Muona point hapo? Kwa always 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 jitahidi usio naomba bana, ndo solution yake. Usio naomba, command, mwambie njoo, niko free tarehe fulani, muda fulani, njoo. Akikataa kuja, maliza mahusiano hapo, sababu hayana thamani bila wewe kuwa on top, bila wewe kuwa kiongozi wa hayo mahusiano, hayo mahusiano hayana thamani, hayapaswi kuexist. Uwaga ni bora mara 200 kama mwanaume ndo akawa kichwa cha familia kuliko mwanamke. Wanawake hawafikiri, hawana logic, hawajui wanachokifanya. Ndio always. Sasa wewe flip the switch, usio unaomba, command, muamrishe, njoo siku fulani kwangu niko free, siku fulani niko free, njoo ni visit. Si ni demu wako, si ni mke wako, ni mpenzi wako.
Kama anakupenda kweli, kama yuko serious na wewe, atakuja, si ndio? Hiyo ndo na pia ni remedy ya kuanza kurudisha hiyo power yako ambayo umeipoteza. So this time around, badala ya kuomba na kumbembeleza, this time around unamcommand kama bosi wake au mtu fulani ambaye yuko juu yake. Always fanya hivyo, utashangaa mabadiliko makubwa kwenye. Okay, sasa dalili namba 3 ni kwamba hawezi kusema hapana. Anaomba hela unampa, anakuomba akakutana na rafiki yake unampa, anaomba ruhusa aende club unampa, anaomba sijui afanye kitu fulani unamruhusu. Hii inamuumiza, inamkera sana mwanamke, anashindwa kukuheshimu sasa, anashindwa kukupa ile power, ile heshima ambayo mwanaume anapaswa kupewa, kwa sababu wewe kama mwanaume huwezi kusema hapana. Aina gani ya kiongozi ambaye anashindwa kusema hapana kwa vitu destructive, kwa vitu ambavyo si sahihi kwa mwanamke? Mwanamke alikuchagua wewe muongozi, mwanamke alikuamini wewe kwamba una akili kuliko yeye, sasa muongoze. Hasa anapokuambia naomba kwenda club usiku, afu kamwambia sawa tu, au ukashindwa kumwambia hey, hii hela ina kazi, hii hela ni kwa ajili ya future yetu, niko natengeneza maisha hapo kwa ajili yetu, kwa siwezi nikakupa, au hii hela ina kazi, au sina hela kabisa. Unashindwa kusema hapana, vitu kama hivyo. Vipi ikifikia kwenye swala la kufanya maamuzi mazito kwenye mahusiano kama kupata mtoto au kufanya nini? Je, utaweza kweli kusema hapana? Hiyo ni weakness. Mwanamke ana feel hiyo kama udhaifu kutoka kwa mwanaume na anashindwa kukuheshimu. Ndio maana umekosa, unaanza kupoteza power, unapoteza hiyo nguvu ambayo unayo kwa sababu unashindwa kusema hapana. Baba yako na mama, wewe na mama yako lazima mkuwa mmeenda kwa baba yako kuomba ruhusa kwenda somewhere. Hailikuwa haijalishi wewe ni mtu gani, kama sio baba ni lazima uombe ruhusa kwenda sehemu. Lakini hii generation sasa hivi ni generation ya wanaume ambao wako softened, yani ni walaini, wepesi. Demu wake anaomba ruhusa, anafikiri ili kuonekana unampenda, ili kuonekana unamheshimu, unamruhusu tu, unampa muda. Siku hizi si hatufanyi vitu kizamani. Hapana, unapoteza power yako kama mwanaume. Kwa acha, solution ni kuacha tu kumruhusu kufanya chochote anachojisikia peke yake. Mguide, muongoze, mwambie hapana, siwezi nikakupa hela, juzi nimekupa shilingi ngapi? Manage your finance. Hapana, siwezi nikawa nakupa hela kila siku, tafuta kazi. Hapana, huwezi ukaenda usiku, sio vizuri kwa mwanamke kutoka usiku. Kama ukiwa unajifunza kusema hapana, hiyo inaonyesha kwamba huyu ni mwanaume mwenye mipaka, huyu ni mwanaume anayejiheshimu. Kwa anapaswa kuheshimiwa, anapaswa kuheshimu hiyo mipaka ya huyu mwanaume kwa sababu anajua anachofanya. Huna mipaka, wewe unasema ndio tu kila saa, kila kitu unasema ndio, unashindwa kusema hapana. Hakuna mtu anapaswa kuheshimu, especially mwanamke ambaye uhai wake au maisha yake yanadepend na wewe mwanaume. Okay, sasa dalili namba 4 ni kwamba yeye ndo anapanga kila kitu. Wote tunajua kwamba mwanaume ndo anapaswa awe kichwa cha familia, mwanaume ndo awe kiongozi, mwanaume ndo awe leader, mwanaume ndo anatoa maelekezo kwenye nyumba. Lakini ukishaanza kuona mwanamke amechukua position, amechukua hii nafasi sasa, yeye ndo anafanya maamuzi, mle nini, muende wapi, kipi mfanye, kipi msifanye, mkutane wapi. Ukishaanza kuona mwanamke anaanza kukufanyia wewe maamuzi, ujue amekudharau kupita kiasi. Ameona sasa huwezi kufanya kazi yako. Mwanamke anayechukua maamuzi ya kumuongoza mwanaume kwenye mahusiano, huyo mwanamke amheshimu na umeshapoteza power yako. Huwezi ukafanya maamuzi. You need to regain your power back. Unahitaji kuirudisha hiyo nguvu. How do you do that? Kwa kuacha kumsikiliza mwanamke wako. Usiseme usimsikilize mwanaume, usiongee, hapana, unamsikiliza, lakini mwisho wa siku unafanya maamuzi peke yako. Wengi inakuwaga hii situation inatukuta sana pale ambapo sisi ndo tunampenda mwanamke kuliko yeye anavyotupenda sisi. Kwa hiyo tuko tayari ku compromise, tuko tayari kupoteza ile power ambayo tunapaswa kuwa nao kwenye mahusiano ili mahusiano yafanye kazi. Tunapoteza hiyo power kwa kumsikiliza mwanamke. Chochote tu atakachokisema mimi fresh. Mwanamke sasa anaanza kukupangia maisha, anaanza kukupangia uvaeje, ufanye nini, kipi msifanye. Kuregain hiyo power back, anza kuanzia kwenye msingi. Kama ndo tayari mko kwenye mahusiano imetokea, usio unamsikiliza tena, mwambie hey, nimekaa nimewaza hiyo unachokiongea kina usahihi, lakini mimi naona ni vizuri zaidi tukafanya hivi. Ukiwa unafanya hivyo mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa, ukawa unarudia rudia, utashangaa, utaanza kuona ile power inaanza kuja kwako, kwa sababu mwanamke anashangaa kila akifanya, akipanga chochote hakifanikiwi, kila akipanga chochote hakifanikiwi, unaishia kufanya ambacho umeona ni sahihi. Anaanza sasa kuheshimu, anaona yes, huyu jamaa ameanza kurudi kwenye mstari, ameanza kuwa mwanaume, sasa nianze kurelax, nitulie, kwa sababu guess what, kama mwanaume atachukua step na kuwa kufanya ambacho anapaswa kufanya, mwanamke ana willingness ya kuchukua hatua na kuanza kufanya ambacho anapaswa kufanya. Kwa badilika hapo. Okay, sasa ya mwisho kabisa ni kwamba unakitishia kuondoka hashtuki.
Mtu ambaye ana power, mtu ambaye ndo ana nguvu kwenye mahusiano, mwanaume ambaye ndo kiongozi, ndo kinara kwenye mahusiano, akisema tu the moment akisema anataka kuondoka, mwanamke anapiga magoti, anambembeleza asiondoke. Kwa nini? Ana power. Power is inakuwa demonstrated kwamba yeye ndo anakuhitaji wewe kuliko ambavyo wewe unavyomhitaji. Sasa ukishaanza kuona mwambie demu au umemtishia demu, of course kuna wanaume waga wanafanya hichi kitu, anamtishia demu kwamba wanaachana, afu demu ashtuki, anasema sawa tu. Ukishaona imefikia hiyo stage kwamba mwanamke hajali kama utakuwepo au utakuwepo, umeshapoteza power, umeshapoteza hiyo nguvu, umeshapoteza hiyo power ya kufanya maamuzi ya kumcontrol huyo mwanamke kwamba asikusikie, akusikia au asikusikize. Sasa ikishafikia hii stage kwamba mwanamke yuko tayari uondoke au usiondoke, hakuna kukusave hapa, hakuna sijui ufanye nini, hapana. Hii ni either usubirie mwachane kwa sababu ishafikia stage mbaya sana. Either usubirie mwachane au uanze kubadilika taratibu taratibu ukiwa kwenye mahusiano, uanze kujibeta, kujifanya kuwa bora zaidi, ili mwanamke aanze kunotice, mbona kama huyu jamaa ameanza kubadilika, mbona kama ameanza kunotice changes kwa huyu jamaa, vipi anaanza kuwa mwanaume kweli, ameanza kuwa mwanaume. Akishaanza kuona changes mwanamke sana anaanza kujirudi mwenyewe taratibu kwamba sije katokea kweli ukaja kuwa mtu ukawa mwanaume ambaye alipaswa kuwa naye, afu akawa amekufambo, akawa amekuacha. Inaitwa form of fear of missing out, ile hofu ya kukosa kitu sahihi kwa kudhania si sahihi. Ndo sasa ukianza kujibeta ukiwa hapo kwenye mahusiano ambayo ni shaky kidogo, haeleweki, hapo hapo na mwanamke naye anaanza kukuheshimu instantly. Like, comment, subscribe na share na wanao.